Simba wanacheza
Constantine.
na club, no, wanacheza na klabu Sportif Sfaxien tarehe 15 mwezi wa 12 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Estadio de Lupaso. Moja kati ya kitu ambacho watu wanatakiwa kufahamu, Simba wana mentality ya ushindi katika michezo ya kimataifa. Simba ina timu. Ukijua kujua timu Simba ina timu, angalia ugeni wanafunga kaka. Wamefungwa lakini wamefunga. Wamefunga lakini
Wamefungwa, wamefungwa, wamefunga.
ongea vizuri. Usiwe kama Juma Mgunda.
Wamefungwa, wamefungwa lakini wamepata bao.
Yani wamefungwa lakini
Wamefunga.
yani maanake ushindi tu haujatosha, lakini wamefanya nini? Wamescore. Makini timu inaweza kuscore. Yani timu naipima hapa kwanza kwenye kuscore. Lakini Yanga mechi ngapi mbili? Mechi ya Hilal walifunga Yanga. Mechi ya MS.
Mechi zote hawajapata bao mpaka hivi sasa.
Sasa unakuja na imani kwenye mechi kama hii.
Lakini nyinyi wenyewe wachambuzi mlisema kwamba msimu huu Yanga itafika mbali hata hatua ya nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini nyinyi tena saizi mna underrate Yanga.
Hatuiandariti Yanga. Tunaiandariti kutokana na matokeo. Yanga ina timu nzuri. Timu ni wachezaji, benchi la ufundi na viongozi ambao wamenyooka. Yanga ina kila kitu, lakini Yanga wamefeli kwa kocha. Hapo tu. Na siku zote ndio maana kocha, timu ikifanya vizuri anasifiwa kocha, timu ikiharibiwa analaumiwa kocha.
Kwa saizi Simba wanamsifia Fadlu Davids.
Yes, Fadlu ana CV. Unajua CV ya Fadlu haijawahi kuwa kocha mkubwa wa kumtegemea mawazo makubwa. Yaani Fadlu kutoka Raja Casablanca kama kocha msaidizi ndio Simba anakuwa first, anakuwa kwa first, anakuwa kocha mkuu. Kwa hapa anachokuja kufanya ni kutengeneza CV yake, na mtu anaogopa sana mtu mwenye CV. Unajua changamoto inapokuja kuwagusa Yanga ni wapi? Yanga wachezaji wengi wameshapata mafanikio, lakini kocha wa Galaxy hajapata mafanikio. Kocha wa Yanga ambao alikuwa Galaxy hana mafanikio. Kuna mentality moja kwa wachezaji. Mimi nimecheza mpira najua. Mchezaji ukijua huyu ni kocha ambaye amewahi kuchukua kikombe kwa kufundisha, unaamini ndio ile mbinu ambayo unaenda kuchukua kombe. Lakini kocha ambaye anakuja kufundisha hajawahi kuchukua kombe na huna taarifa nake kwamba ashawahi kuchukua kombe, haja kukufundisha chochote kile, ukifanisha na kocha ambaye alikufanikia alikupea kwenye mafanikio, unaona mbona anatupoteza huyu? Tumpuuze. Ndio inachokuta kwa Gamondi. Kwa Ramovic. Ramovic anaingiza vitu kwa wachezaji. Wakiangalia mbona huu mfumo na Nabi na Gamondi sio kama Wasiadi Ramovic.
Haueleweki.
Vipi? Wanakuwa waelewi. Mwisho wa siku kile ambacho nakwambia. Mwisho wa siku akipapa papa, ndio maana usikia mchezaji akishinda unasikia hivi, ukiuliza na waandishi wa habari, hivi ulifanyaje mpaka ukaingia ukapata bao? Anambia mwalimu alinielekeza, akanielekeza madhaifu ya mtu fulani, kaingia nikafanya kama alifanya. Mwalimu yule hawezi hata kumsoma mchezo timu pinzani uwanjani.
Mzizi sasa hivi anazidi kushuka.
Ah, bwana Mzize sasa hivi watu wanaona utamuona kama sasa sijui nini, utamshusha mzigo watu, mtoto wa watu bado hajakuwa yule.